Kwa hiyo tupo hapa
Acordos, esses acordos de colaboração vão ditar cronograma de ações Portanto,
kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na mikataba zaidi ya kibiashara ya ushirikiano kati ya nchi hizi mbili.
quiser acrescentar, daria a palavra.
Lakini kama pia Rais
Yes, maybe Bora from your Excellency.
Samia akipenda kuongeza jambo, basi namkaribisha.
I would like to speak on the
Ningependa kuzungumzia hasa eneo la usalama.
aware that Tanzania and Mozambique, we are sharing a very long border line, 800 kilometers of border.
Kama ambavyo nyinyi mnajua, sisi Tanzania na Msumbiji tunashirikiana mkataba ambao mpaka ambao ni mrefu zaidi,
That's the longest in the And to example, we have to have very close dynamic
na kwa msingi huo lazima tuwe na ushirikiano wa karibu zaidi kati ya nchi hizi mbili katika
security systems, security mechanism where we can protect our border, because we have been experiencing an increasing number of cross-border crimes, but as well as the famous terrorism which are happening in our region.
eneo la ulinzi ili tuweze kuilinda mipaka yetu. Na kwa hii inatokana na kwamba kumekuwepo na uhalifu mwingi wa mpakani na pia suala la ugaidi ambao unaendelea, na kukiwa na mazingira hayo ya mpaka ambao ndo mrefu zaidi, kuna haja ya kuweza kushirikiana sisi nchi mbili katika eneo hili la ulinzi na usalama.
Border, must have the very cooperation So that's trade. And we
Lakini pia tunazungumzia swala la biashara kati ya nchi za Afrika.
but we haven't been in Africa. Trade with outside
Tumekuwa tunafanya biashara sana na watu wa nje, hasa nchi za Asia na Ulaya. Kwa hiyo sisi leo tumekubaliana kwamba tutafute namna tunavyoweza kufanya biashara kati yetu wenyewe.
importing items still available in Tanzania. So if we trade on ourselves, we are
Kwa hiyo tukiweza kufanya biashara kati yetu sisi na sisi, tutakuwa tunaweka msingi wa biashara.
the trading gap. But again, there are a number of companies from Tanzania investing in Mozambique, they are but only
Lakini natambua uwepo wa makampuni mbalimbali ya Tanzania yaliyoko nchini Msumbiji, lakini hayatoshi.
from Mozambique in our country. So we need to both sides
Kwa hiyo tunataka kuongeza pande zote mbili,
to go and invest in another country.
kuongeza idadi ya
To boost up the volume.
wawekezaji kutoka pande zote mbili ili kuweza kuongeza mahusiano ya kibiashara.